Kujua PC, kutumia kompyuta, kujua simu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo leo naenda kuongelea kwenye kipindi kingine ni Adobe Photoshop, jinsi ya kutengeneza logo ambapo unaweza ukamweka mtu wako, jinsi ya kutengeneza logo, jinsi ya kutengeneza logo, jinsi ya kutengeneza logo kama hii, ukaweka mtu logo, ukaweka Teach Academia, kutengeneza logo kama hii. Basi tuanze kutengeneza logo yetu. Mimi nakuja nafungua so jinsi ya kutengeneza logo. Kwa hiyo nafungua kumweka mtu katikati. Kwa hiyo mimi nafungua new. Baada ya kufungua new hapo unaweza ukachagua paper yoyote, text yoyote paper. Kwa mimi naweza nikachagua photo ya kawaida, alafu sentimita ikawa inchi 3 2 na huko ikawa inchi 2, urefu na upana, urefu na upana ikawa hii. Kwa hiyo nabonyeza okay, alafu imefunguka. Baada ya kufunguka, mimi nakuja nachagua background naweka solid background. Kwa hiyo unaweza kuchagua blue, yellow, njano, pink na kadhalika. Kwa hiyo mimi nachagua yote ile ambayo nitakuwa nahitaji. Kwa hiyo naweza nikachagua hii au nikachagua hii au nikachagua hii hapa, hapo nabonyeza okay. Baada ya hapo mimi naenda kwenye shape naangalia hizi tools zangu, shape nabonyeza hapa right click, nabonyeza shape yote, nabonyeza shape ya duara, shape ya duara, chora vizuri duara, duara langu tayari nimelichora. Baada ya duara kulichora, nakuja naiongezea color. Unaweza ukaifill, unaweza ukaichagulia hapa au ukaichagulia hapa au color ukabonyeza hapa, nikachagua fill yote ya kuijaza, nachagua njano, nachagua njano. Kwa hiyo baada ya kuchagua njano na press okay. Baada ya kupress okay, nakuja kwenye move tool na control J ili ni duplicate, naweka pembeni. Hii naweza nikaifill rangi yoyote, naweza nikaifill either red, alafu na minimize ili iweze kuwa ni tofauti na umbo langu, na minimize, naweka tick. Baada ya hapo nakuja na natafuta picha, naleta picha. Picha inategemea utakuwa umeisave sehemu gani. Kwa hiyo mimi picha nimeisave desktop, naibonyeza picha. Baada ya picha kuja, baada ya kuja kuinsert kwenye text, kwenye project yangu, hii picha nataka niikate, niondoe background. Ambapo background nakuja hapa selection tool. Kwenye selection tool naenda select object. Kwa hiyo baada ya kuselect object naiacha tuli na naiacha, alafu yenyewe ndio ina select. Baada ya kuselect hapo na kumaliza, nasubiri kidogo na select. Kumradhi, nasubiri kidogo na select. Baada ya kuselect nabonyeza Q kuangalia zile sehemu ambazo zitakuwa hazijakatwa. Naweza nikaizoom na control plus au minus kwenye keyboard, na zoom in na zoom out. Kwa hiyo hapa picha yangu naweza nabonyeza Q kuona kama sehemu ambayo itakuja kata imeacha. Kama itatokea sehemu ambayo itakuja acha au haijakata, nakuja naitolea hapa na au naiongezea hapa. Baada ya hapo nabonyeza add mask. Niki add mask hapa nabonyeza ili naweza kuona kama naweza nikaibeba picha yangu nikaitoa hapa. Kwa hiyo picha yangu hapa naweza nikafanyaje? Nikaitoa nikaipeleka kwenye project nyingine ambayo nitakuwa nahitaji. Baada ya hapo ikija hapa, hii picha yangu inaonekana ipo Picha yangu inaonekana inakuja juu kwamba ipo mbele ya shape zangu. Kwa hiyo mimi nakuja na angalia layer ambayo picha yangu ipo, na control right left click naivuta. Kwa hiyo inaonekana ipo kwenye layer ya pili, naivuta imeenda nyuma. Baada ya layer ya kwenda nyuma, mimi naweza sitaki iende nyuma, nataka ikae kwenye mashape yangu haya, nabonyeza hapa. Kwa hiyo nikija hapa naangalia layer yangu ambayo picha ipo, na right click, naenda na create mask, na create mask, na right click kwenye layer yangu hii na create mask. Tayari picha yangu itakuwa imeshaingia kwenye shape. Naweza nikai resize, naweza nikai resize, naweza nikai resize picha yangu. Baada hapo naiwekea tiki. Baada ya kuwekea tiki naongeza shape nyingine, naongeza shape nyingine hapa, naongeza shape nyingine, nabonyeza move to ili niweze kuimove, move to. Hii naweza nikaipa rangi, hii shape yangu naweza nikaipa rangi ya kijani. Baada ya kuipa rangi ya kijani, naibonyeza na control T, na control T, alafu na right click, naenda wrap image, wrap image. Kwa hiyo hapa mimi shape yangu, wrap shape yangu naanza kui wrap shape yangu naanza. Baada hapo naweka tiki, naibeba picha yangu naiweka kwenye. Kwa hiyo na resize na ihakikishe imeingia kwenye umbo, hakikisha imeingia kwenye umbo, alafu nabonyeza okay. Baada ya kubonyeza okay, naongeza text, nabonyeza T kwenye toolbar kwenye text, napunguza, nafuta hiyo layer ambayo imetokea, hizo layer nafuta. Kwa hiyo nakuja hapa nachagua, hiyo ni font size. Hapo naandika Teach Academy, Teach Academy na highlight. Baada ya highlight hapa, nakuja hapa naongeza, natafuta color, naongeza font pakubwa, naweka 11. Kwa hiyo nikishamaliza hapa inaonekana maneno yangu yapo nyuma ya shape. Kwa hiyo nakuja kuyavuta ili niyatoe nyuma ya shape, ili napandisha hapa. Kwa hiyo hapa inaonekana yapo mbele ya shape. Sogeza hapa. Kwa hiyo hapa ninaweza nikafanyia modification yote yakaonekana yamepanda. Na kuja hapa nachagua yaonekane yamepanda juu. Chagua arc na yapunguza, kwa hiyo yaonekane Baada ya hapo utakuwa umemaliza. Kwa hiyo naenda na save picha yangu. Ukisave as una save project nzima, ila mimi naenda na export, quick export JPG, na save kwenye desktop. Na rename hapa naandika logo. Baada ya hapo logo na save. Asante.